Sema huu mti uko mbali kule, kamba hauwezi kufanana na huu mti. Njoo nikutafutie kamti kakali. Twende rafiki yangu kamba, nisindikize, maana ndio rafiki wa pekee saa hizi unanisindikiza.
Wakati tunakupa ushauri, ulituona sisi watu fitina.
Ndio rafiki yangu kamba, nikutafutie kamti kingine kakali.
Twaingilia mambo yako ya ndani na tukuwache kama ulivyo. Jua wewe ndiyo ya maisha amigo. Ah, huyu kuna shida gani huyu? Wewe LYANZUNGA, wewe unataka kufanya nini wewe?
Nilikuwa nataka kusafiri kidogo. Ni sasa naona nimepotea njia.
Unajua mimi toka muda nakuona tu unachagua miti LYANZUNGA, unataka ujinyonge wewe. LYANZUNGA, mimi nimekuona mimi toka muda unajua.
Lakini kabla mimi niko sawa, nilikuwa tu napita huku nimepotea njia. Kwa hapa na safari zangu naenda vijijini huko.
Aya, na hiyo kamba ya nini?
Ulinzi shirikishi.
LYANZUNGA? LYANZUNGA, labda umechoka kula ugali na nyanya chungu ambao umechanganya na dagaa, umesahau utamu wake.
Yaani kabla wewe unanichanganya mimi hapa na matatizo yangu. Na shida zangu moyoni zimejaa. Yaani na wewe hizo kelele zako zinavyoingia huku zinatokea huku, yaani unanichanganya, unagailisha safari za watu. Watu shaongea na malaika mtoa roho huko kwamba nakuja nipokeni, weke sehemu kwa kiwanja nikae nitulie.
Kweli LYANZUNGA unataka kujitundike LYANZUNGA, eh?
Kiukweli bwana nilikuwa nataka nijinyonge sasa.
Wewe LYANZUNGA umechoka kula ugali na nyanya chungu waliochanganya na udagala. Kwa hiyo mti gani umeona unakufaa? Maana nimeona unachagua chagua. Mti gani ulioona wewe unakufaa? Kweli kweli kweli, watu wengine tunaposema Mungu tusaidie kesho tuamke, wengine wanataka kujinyonga.
Bado nakagua kagua. Mimi na matatizo mengi. Mimi na matatizo mengi Sikabida, nadaiwa. Umeona? Nadaiwa 75,000. Huyu bwana mwenyewe anayenidai 75,000 mkali mkali, kila siku anakuja kuninyanyasa. Wakati mimi kula tu kwangu shida. Sasa huyu mtu anakuja kila siku ananipigia kelele. Nimeona tu basi okay, newe nijinyonge afu nimwachie.
Yaani 75 ndio ya kujinyonga.
Shida sio 75, shida siipati, alafu na yule mdeni ananisumbua kila siku. Wewe unadhani shida ni 75,000? Shida namna ya kuipata na huyo mdeni anavyonisumbua kila siku ananigongea hodi. Majirani wote pale wameshajua mimi nadaiwa 75.
Ah, sasa sikiliza. Kwa nini ufikie huko? Nenda pale kwa kina Paulo, sawa? Wana kibarua wale cha kufyatulisha matafari. Uende ukafyatua matafari umpe hela yake.
Yaani mimi nikafyatua matofali Sikabida. Mimi haya ukiacha tu hizo habari ya hiyo 75,000. Mke wangu leo ndio amekuwa ananinyanyasa nyanyasa kila siku picha za Jumongi, kila siku picha za Jumongi. Kila siku yani anatamani.
Hivi unajua LYANZUNGA wewe unataka kupotee wewe. Kwa hiyo unataka ujinyonge sasa.
Sio nataka, yani hapa wewe mwili tu ndio unaochelewesha, lakini hilo ishaondoka imejisapia hapa. Iko kwa sagodi.
Kwa hiyo unataka umwache mke wako yule.
Wa nini sasa kama mtu haya wewe mke anakuchanganya na Jumongi, wewe Jumongi utamkuta wapi? Wa nini huyo mwanamke? Unachanganya na Jumongi kila siku anambusu Jumongi, kila siku ameweka picha za ukuta, picha zangu mimi ukutani hazipo, zipo za Jumongi.
Na anapumulia mbali yule. Sasa njoo mimi nikusaidie kitu kimoja hivi LYANZUNGA. Kwanza wanakuchanganya, bora kujinyonga, bora kufa.
Ah, umeona eh?
Umeona hapa kwa kujinyongea unafaa.
Unanitosha.
Huu unaitwa fundishilanduimo.
Ah, ndio hii miti ya zamani mababu zetu walikuwa wanatengenezea milango.
Fundishilanduimo. Hata mzee Jacob alijinyongea hapa hapa. Hapa hapa kwenye huu mti.
Ah.
Ila yeye alijifunga redio ya mkulima ili watu wanavyopita wasikilize redio wamuone.
Hakutaka kuliwa na nani na awe mzoga ya ndege.
Sasa wewe kwa sababu umechoka kula ugali na udagala, baba nenda kajipinyike pale.
Wani nakushukuru sana Sikabida. Acha
Baba hapo hapo patakufaa.
sasa nakushukuru sasa ngoja.
Na nyumbani si umeacha mke?
Nimeacha.
Umeacha mke na mbuzi.
Vyote.
Sawa.
Hata maandiko yanasema vya kupita.
Sisi tunaobaki, maana hata maandiko yamesema hivi, kaeni duniani mvilisi vya duniani, nitalisi mke pamoja na mbuzi.
Lakini hayo yamesema dunia ni mapito na hivi vyote vitabaki.
Haya baba, wewe nenda.
Sasa uje utusaidiane hapa kunishika miguu.
Yaani mimi sasa hivi nikifika nyumbani kwa mke wangu, mimi ale papa kibinda ye, papa kibinda ye, ale papa kibinda ye. Wewe baba jinyonge baba. Jinyonge baba ili ujinye. Tena nakwambia hivi, Lyanzunga, mwanzio mzee Jacobo walivyosema kuosha maiti haki ya tonge shahidi mchuzi, mimi nilikataa.
Alitoa kubwa.
Tena sio kubwa ile iliyoganda ya mpeleke. Haya baba, we jinyonge tu.
Amina kufa ila nipo. Nipo baba.
Nauli kamba hiyo. Duniani kwenda mbinguni nauli kamba.
Ah, Skabida. Baba, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Nani? Hivi Mama Fatuma umemwona hapa amepita?
Amepita sio muda, alikuwa amebeba ndoo ya maji na kambwa kake kadogo kalikuwa kanampata nyuma. Kwa hiyo yani wewe Skabida, na kijioni hiki umeamua ukabadilishe nguo ili mke wangu akikuona udevele.
Ah, wala sina maana hiyo.
Ndio maana yake huku ulikuwa unakwenda wapi?
Kwa hiyo wewe pale ulipokuwa unaenda umekuta mlango wamefunga.
Hapana, nimeongea na Mungu vizuri tu, nimemwambia sasa Mungu, kwa niaba yangu mimi kuna mtu nataka nimlete huku.
Unataka umpeleke nani huko? Ah, Lyanzunga, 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 Lyanzunga.
Takuua mimi.
Yes, of course. Asante kwa kutazama chaneli yetu CHAOASA Movies. Subscribe hapa na gonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na kutazama movie zetu. Asante.